Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia aendelea na ziara yake mkoani Katavi huku akiwataka wananchi kulinda amani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awataka viongozi wa dini kuendelea kuliombea taifa amani. Na katika habari za kimataifa, viongozi mbalimbali duniani walaani shambulio dhidi ya Trump. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea na ziara yake mkoani Katavi ambapo ameanza kwa kuzindua ofisi ya jeshi la polisi mkoa wa Katavi huku akiwataka wananchi kulinda amani ya mkoa na nchi kwa ujumla. Taarifa yake Neema Hussein kutoka Katavi.
Rais Samia ameyasema hayo mara baada ya uzinduzi wa jengo hilo, huku Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Hamadi Masauni akimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuboresha miundombinu ya jeshi la polisi nchini.
Zangu na Wanakatavi niwapongeze kwa kupata jengo hili, lakini niwaombe sana kushirikiana na jeshi la polisi kutunza amani na utulivu ndani ya mkoa wenu. Katavi ni mkoa ambao hauna matokeo mengi ya kihalifu, ingawa ni mkoa ambao una mchanganyiko mkubwa sana wa watu. Na tunavyofungua huu mkoa, tunavyofungua safari za ndege, tunavyofungua mabarabara au usafiri wa majini, mchanganyiko wa watu utakuwa mkubwa sana kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana kuhakikisha mnashirikiana na jeshi hili la polisi kutunza amani na utulivu wa mkoa wenu, lakini na nchi yetu kwa ujumla.
Kwa Mheshimiwa Rais, nasema hapa kwa niaba ya vyombo hivi vya usalama kukushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Jambo kubwa ambalo tunataka tukuahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakusaidia kusimamia vyombo hivi vitekeleze majukumu yake kwa kuzingatia misingi ya weledi wa kazi zao na uadilifu.
Baada ya uzinduzi wa jengo hilo, Rais Samia alielekea kuzindua ghala la chakula na vihenge vya kuhifadhi nafaka sambamba na uzinduzi wa msimu wa ununuzi wa nafaka kwa mwaka 2024-2025.
Mazao yetu sasa ni biashara, na tumeanza kufanya biashara na nchi jirani. Kwa mfano sasa hivi tunafanya biashara na Zambia, wanachukua zaidi ya tani 600,000 kutoka Tanzania kwa sababu wao wamepata ukame. Ni wazalishaji wazuri lakini wamepata ukame. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya biashara, lazima tukuze uzalishaji, lazima tukuze tija na lazima tukuze uwezo wa maghala yetu ichukue chakula kingi zaidi. Sasa tunajipanga tuweze kufikia tani milioni 3 tutakapofika mwaka 2030. Tanzania yote tuweze kuhifadhi tani milioni 3. Najua mahitaji yetu ya chakula ni chini ya hapo, lakini tunakwenda kwenye kilimo biashara.
Mbali na hilo, pia Rais Samia ametembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi, ambapo amekemea swala la mimba za utotoni na kuitaka jamii kuacha kuozesha watoto walio chini ya umri wa miaka 20.
Jengine, wakati natembea ndani ya hospitali nilipokwenda kwenye wodi ya kina mama na hasa watoto ambao hawajatimia, nimekuta mmoja tu ndio mpevu amejifungua watoto hawakutimia kwa bahati mbaya, kwa matatizo, lakini wengine wote ni kutoka miaka 15 na 19 niliowakuta pale ndani. Hakuna 20, ni mmoja tu ana 25, 15 mpaka 19. Na hawa ndio wanajifungua watoto hawajatimia, au wanajifungua na kwenda nyumbani, akirudi mtoto ana matatizo. Niombe sana, wapeni nafasi watoto wakue kidogo, angalau mtoto ajifungue anaanza kwenye 19 huko na kupanda juu 20, lakini sio 14 mpaka 18 au 17. Ni bado watoto wadogo sana. Niombe sana, waacheni waende shule, wapeni nafasi watoto wakue kidogo kuzaa watoto wenzao.
Aidha, Rais Samia anatarajia kumalizia ziara yake hapo kesho kisha kuelekea mkoani Rukwa.
Ni taarifa yake Neema Hussein.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa dini kuendelea kuliombea taifa amani na utulivu pamoja na kuelimisha vijana umuhimu wa amani, huku akiwataka kuhimiza waumini kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Taarifa ya Mrisho Mapeo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam alipomwakilisha Rais Dr. Samia katika maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema amani na utulivu kwa nchi ndio mhimili wa maendeleo, hivyo malezi bora kwa vijana ni muhimu katika kujenga taifa bora lenye kujua umuhimu wa amani, huku akiwataka viongozi wa dini kuhimiza waumini wao kushiriki chaguzi. Aidha, amewahakikishia waumini wa kanisa la TAG kuwa serikali itaendelea kuimarisha huduma muhimu za kijamii na kueleza kuwa katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Dr. Samia madarakani, serikali imeimarisha huduma za afya, upatikanaji wa elimu bora kwa ngazi zote, upatikanaji wa huduma za maji karibu na makazi ya watu, upatikanaji wa huduma ya umeme pamoja na miundombinu ya usafiri.
Tunaimarisha maadili na umoja. Kutokana na utandawazi na mwingiliano wa tamaduni mbalimbali, nchi zetu za Afrika zimepata athari kubwa ya watu wake kuiga utamaduni wa nchi nyingine za mbali, jambo linalokiuka maadili, mila na utamaduni wa ndani ya nchi. Makanisa yetu ikiwemo TAG mmeendelea kukemea maovu na mmomonyoko wa maadili. Kama serikali inawategemea sana katika kampeni hii kwa jamii yetu, kuelimisha Watanzania na hasa vijana, kuwajengea maadili mema ili wawe na mwenendo mwema ndani ya jamii yetu. Ni matumaini ya serikali kwamba kanisa hili la Assemblies of God of Tanzania, kwa jitihada hizi kubwa ambazo mnafanya za uinjilishaji, kuhubiri Injili ya Yesu Kristo na kuanzisha makanisa mapya katika maeneo ambayo Injili inahitajika, mtaendelea kutumia mahubiri yenu katika kuisaidia jamii, kuijenga jamii yetu, kuiletea mabadiliko ya kiroho na kuijenga jamii katika maadili mema, upendo, msamaha na haki.
Kwa upande wake, askofu mkuu wa kanisa la TAG Dr. Barnabas Mtokambali amemshukuru na kumpongeza Rais Dr. Samia kwa kudumisha amani na uhuru wa kuabudu pamoja na kuimarisha miundombinu ikiwemo usafiri wa treni ya kisasa SGR, ambapo pia ametumia nafasi hiyo kuahidi kushirikiana na serikali katika masuala muhimu ya kijamii. Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka viongozi wa dini kuwaelimisha na kuwaombea vijana kutambua umuhimu wa amani.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuifanyia maboresho makubwa Dar es Salaam kwa kujenga miundombinu, lakini zaidi kutuhamasisha tuendelee kuiweka Dar es Salaam kuwa kitovu cha amani katika taifa letu. Naomba kanisa linapoendelea kuomba, tuendelee kuwaombea vijana wengi ambao wanachukua mifano kutoka kwenye mataifa kadhaa, mataifa yaliyochafuka katika amani, na kuona kama mifano hiyo inaweza kutumika katika taifa letu. Tukiichafua Dar es Salaam, tukaichafua Tanzania, tukafuta hiki kielelezo cha kuwa taifa la amani, hatutakuwa na pahali pa kukimbilia.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Imebainishwa kuwa afua ya urutubishaji wa chakula mkoani Simiyu imeendelea kuwa chini kutokana na uchache wa wadau wanaosindika chakula, hivyo kushindwa kuwafikia wananchi ambao wanaweza kurudisha madini mwilini. Taarifa yake Samira Yusuf kutoka huko mkoani Simiyu.
Licha ya kuwa mkoa wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa inayozalisha kwa wingi mazao ya chakula, bado hali ya udumavu ni 32%. Hii inasababishwa na mtindo mbovu wa ulaji pamoja na kula vyakula visivyokuwa na lishe. Katika kuinusuru jamii hii na changamoto ya udumavu, mikakati mbalimbali imewekwa ikiwa ni pamoja na kutekeleza afua ya urutubishaji wa chakula hasa mahindi kupitia wasindikaji wa bidhaa hiyo, ambapo takwimu zinaonyesha athari hasi za lishe zinaathiri zaidi watoto na wanawake wajawazito.
Mfano, upungufu wa damu kwa kina mama wajawazito ni 58%, lakini pia kwa watoto chini ya miaka 5 ni karibu 50%.
Pamoja na madini mengine mbalimbali kama zinki, vitamini B12, B9 ambavyo vyote vinaonekana vina upungufu mkubwa katika vyakula ambavyo wananchi wanakula.
Mkakati ni kutafuta njia jumuishi ya kuchangia chakula mashuleni ambayo itakwenda kurahisisha urutubishaji wa chakula kwa wanafunzi pamoja na makundi mengine kwenye jamii.
Tunahamasisha wafanya biashara mbalimbali wa kusindika ili wafanye urutubishaji wa unga na bidhaa mbalimbali. Bado wananchi wanaendelea kuelimishwa na mwitikio hauko mkubwa sana, lakini kwa juhudi ambazo tunataka tufanye ili kwa kupitia wadau mbalimbali, viongozi mbalimbali au kupitia kina mama kwa wanapokwenda kliniki kuwaelimisha umuhimu wa kufanyia fortification.
Kwa hiyo tunapopata elimu hii au mafunzo hayo kutoka kwa ndugu zetu kutoka SANCU kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, itatupa chachu ya kwenda kutoa elimu kwa wananchi na huenda sasa sisi kwenye familia zetu kuongeza virutubisho hivi na kuwa mfano bora.
Matarajio ya kufikia malengo ya kila mmoja kutumia chakula kilichorutubishwa yanatolewa na Gwao Omari, afisa uhusiano wa sera katika kampuni ya Sanku na TAMISEMI.
Tuweze kuwasaidia hawa wazalishaji ambao hawafungashi kufanya urutubishaji. Kwa hiyo matarajio yetu sasa tutakuja na mkakati mahususi kwa kundi hilo. Na kwa kuanzia tumesema angalau kila halmashauri sasa tuanze na wazalishaji angalau wasiopungua watatu. Kwa hiyo itaongeza idadi, maana yake tutakuwa na wazalishaji karibu 18 wapya.
Tunaona kwamba wanaweka bajeti za kutosha za kuweza kusimamia huduma za lishe, na hilo nahitaji kwamba waendelee kufanya hivyo, lakini vile vile waweze kuangalia ni namna gani wanaweza kushirikiana na wajasiriamali wadogo na wa chini kuhakikisha kwamba teknolojia hii ya urutubishaji wa unga wa mahindi inaweza kutumika kwa wingi zaidi ili huduma iwafikie wananchi wengi zaidi.
Maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri na wadau wengine wa lishe yakatolewa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi.
Na ni imani yetu kwamba tukienda kubadilisha au kukamilisha au kuondoa tatizo la udumavu katika mkoa itakuwa ni jambo ambalo itaweka rekodi njema. Hivyo ni waombe wakurugenzi, wataalamu wetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, tushirikiane na wadau ambao wamekuja kuhakikisha tunatekeleza maelekezo ya serikali hasa katika kuondoa matatizo ya udumavu.
Nikushukuru sana Samira Yusuf kwa taarifa hiyo. Serikali imezuia ubomoaji wa jengo la ghorofa eneo la Kariakoo na kulirejesha kwa familia ya mabinti watano kufuatia kudhulumiwa na ndugu wa karibu wa familia hiyo alifahamika kwa jina moja la Alfat, huku wamiliki wa majengo Kariakoo wakitakiwa kuwa makini na utapeli unaoendelea hususan katika ardhi. Taarifa ya Goodluck Msola inasomwa na Nancy Ibrahim.
Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na kamishna msaidizi wa ardhi mkoa huo Shukrani Kiando baada ya kufika katika eneo la Kariakoo na kusikiliza malalamiko ya familia ya mabinti watano ambao kupitia kwa mwakilishi wao Shabani Bahashwani amesema jengo hilo tayari lilianza kufanyiwa mchakato wa kuvunjwa na kutaka kuendelezwa kinyume cha taratibu.
Tukabomolewa hapa, Arafat kaja na walinzi wake, manake jiji haijaja kubomoa. Arafat ndo kaja kubomoa.
Na anabomoa kama nani?
Anabomoa yeye kama mtawala wa hili jengo anasema. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa ashughulike na mambo yote kama haya. Wakati mimi ninakimbia kulia na kushoto kutafuta ukweli uko wapi, mkurugenzi akanipa appointment ambayo ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8. Ilikuwa siku ya 8/8, mimi sijui. Siku ilipofika nimekaa nasubiria kwa sababu najua muda upo naweza kuongea naye kabla huko kujabomolewa. Ndio mtoto wangu akaja kunishtua, mama, tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya holiday. Lakini hata hivyo tuliwasiliana naye, akasema nitawapangia tena tarehe. Jumamosi ilipofika Arafat kaja na kikosi chake hapa na makomando. Hao wapangaji wametolewa kwa nguvu, wameenda kutupwa Msimbazi, wengine polisi, wengine wamepigwa na hao makomando, vyombo vyao vimechukuliwa humu ndani, vitu vyao, mali zao. Duka langu live, mali inatolewa kwenye paa juu na recording ipo.
Kufuatia kilio hicho, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam Shukrani Kiando akatoa maagizo ya kusitishwa uendelezwaji huo pamoja na kurejeshwa umiliki wa mabinti hao, huku akionya watu wanaotumia vibaya nafasi zao katika familia kuwatapeli watoto ama wamiliki halali wa mali za mirathi.
Hili jengo ni ikiri Madamu ameshawahi kufika ofisini akilielezea hili swala la kiwanja namba 1 Block A Kariakoo. Kiwanja hiki kina historia ndefu sana, kilinunuliwa na baba yao miaka ya 70 na baadaye baba yao akafariki. Lakini baba yao kabla ya kufariki alishafanya transfer ya shares za hili jengo akawagawia watoto wake watano, na hiyo ilifanyika mwaka 96. Mzee kabla hajafariki yeye mwenyewe akiwa hai alifanya transfer ya hii mali kama ambavyo mnaiona, akaihamisha hii mali kutoka kwake akapeleka kwa mabinti zake watano. Kwa hiyo ndugu sasa anaingilia mali za hawa akina dada, na amezungumza habari ya demolition order. Nilikuwa naipitia ile demolition order ambayo aliiomba kwa mkurugenzi pale Ilala. Yeye amejitambulisha kama ni msimamizi na anataka kufanya demolition ya hili jengo ili aweze kujenga jengo lingine. Iko wazi kabisa, ili uombe either building permit or demolition, kama wewe ni mtu binafsi kwenye jengo, ni lazima uwe mmiliki wa jengo husika. Tofauti na hapo, hiyo demolition order ni lazima iwe imetolewa kwa matakwa ya mamlaka baada ya sheria kukiukwa. Lakini mtu ambaye hayuko kwenye hatimiliki, si mmiliki wa hili jengo, anatoa taarifa ambazo hazina uhakika zinazompelekea mkurugenzi kutoa demolition permit ya hapa. Sasa ni hivi, hiyo demolition permit ilishaisha muda wake, na ili jengo aidha linabomolewa au linauzwa, itakuwa ni kwa mamlaka ya wamiliki halali wanaotambuliwa na ardhi ambao wako kwenye hatimiliki.
Naye afisa ardhi mkoa wa Dar es Salaam Burton Ruta amesema serikali hawatakubali kuona haki ya wanyonge ikipotea, huku akiwataka wananchi kujenga tabia ya kuandika wosia na kuachia usimamizi wa mali ili kuepuka migogoro.
Nitoe wito kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam hususan Kariakoo, migogoro ya ardhi imekuwa ni mingi sana, hasa baba anapoondoka, mama anapoondoka. Labda nitoe wito kwamba wanachotakiwa kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanaacha nyaraka zao za umiliki zikiwa katika mikono salama. Kama ni usimamizi wa mirathi wanaacha katika mikono salama, na nione kwamba swala pekee ambalo linaweza likawasaidia ni kuandaa wosia. Wosia utatusaidia kuondoa changamoto pamoja na migogoro mbalimbali.
Ni taarifa yake Goodluck Msola, imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Jeshi la Kujenga Taifa nchini kupitia shirika lake la uzalishaji mali SUMA JKT limewahimiza wawekezaji wa ndani na nje kushirikiana na shirika hilo kuwekeza katika miradi yake mbalimbali iliyopo hasa kwenye kilimo ili kusaidia kukuza pato la taifa. Ellen Manyango ametuandalia taarifa.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Kanali Stanislaus Mishako ambaye ni mkuu wa chuo cha uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa, akimwakilisha mkuu wa JKT na afisa mtendaji mkuu wa shirika la uzalishaji mali SUMA JKT Meja Jenerali Rajabu Mabele, na kufafanua kuwa wamekuwa wakiwekeza kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi na lengo ni kuhakikisha wanakuwa moja ya sekta za uchangiaji uchumi na pato la taifa.
Jeshi la Kujenga Taifa jukumu lake kubwa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Sasa kwa nini tumekuwa wa kwanza katika sekta hii ya kilimo, mifugo na uvuvi? Ni kwamba jukumu kubwa ililonalo Jeshi la Kujenga Taifa, kama nilivyosema, malezi ya vijana. Malezi ya vijana yanaendana pamoja na kuwafundisha mambo mbalimbali ambayo wao wakimaliza mafunzo wanaweza wakaenda kujiajiri wenyewe. Na mahali ambapo wanaweza kujiajiri wenyewe kirahisi ni sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na serikali yetu kwa sasa Ya awamu ya sita. Na kama sisi sote tunavyofahamu kwamba kilimo katika nchi yetu ni uti wa mgongo, na ndio maana hata ukija kusikiliza serikali mkazo wake inatilia kuelekeza kwamba vijana wajikusanye katika makundi mbalimbali, waende wawezeshwe wakaweze kufanya nini, kujiajiri katika sekta ya kilimo.
Ameeleza kuwa wamekuwa wakitoa elimu katika maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa ambayo yamemalizika jana kwa kuwezesha vijana kujiajiri kupitia sekta ya kilimo, kwani sekta hiyo inatambulika kama uti wa mgongo wa taifa kwa kuweka mkakati wa kuwekeza katika kesho iliyo bora, na pia wameweza kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi wote na vijana juu ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma na biashara Luteni Kanali Dora Kawawa akimwakilisha mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Sabasaba mwaka huu Meja Josephat Yongo wamesema kuwa shirika hilo lina viwanda mbalimbali ambazo wawekezaji wa ndani na nje wakishirikiana katika uwekezaji, biashara zitakuwa na kutosheleza, kwani wataalamu wote wa sekta hizo wapo na wanatosheleza kuhudumia soko la ndani na nje.
Sisi kama shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa linadhihirisha au tunatekeleza kauli mbiu hii kwa kufanya biashara na kufanya uwekezaji katika sekta zifuatazo. Katika maonyesho haya 48 tumeweza kupata tunzo au ushindi katika sekta ya kwanza, nitaanza nayo hiyo, ni sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Katika kutekeleza majukumu yetu katika sekta hii, sisi tuna mashamba, tunafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku na vile vile tunashughulika na ufugaji wa nyuki. Vile vile tunatekeleza majukumu yetu katika sekta ya viwanda. Tuna viwanda vya uzalishaji maji ya kunywa kijulikanacho kwa jina Uhuru Peak. Vile vile tuna kiwanda cha ushonaji wa nguo, tunashona nguo tofauti tofauti. Viwanda hivi viwili vyote vinapatikana pale Mgulani JKT.
Sisi hapa mara nyingi ni darasa, shamba darasa. Wakulima wengi ambao wanahitaji kuona namna ya kupata mazao bora katika eneo ndogo, kwa sababu unaweza kuwa na shamba kubwa lakini halina tija. Lakini sisi tunafundisha namna unaweza kuwa na shamba ndogo lakini ukalima kilimo ambacho kinaleta tija. Hata katika sekta za ufugaji wa samaki. Ufugaji wa samaki ambao tunafundisha watu, usije ukawa unafuga samaki katika eneo kubwa ambao hawana tija, lakini eneo ndogo, lakini unafuata yale masharti ambayo unapewa na wataalamu.
Ni taarifa yake Ellen Manyangu. Mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba amepongeza hatua ambayo imeendelea kutekelezwa na kusogeza huduma ya maji kwa wananchi ambayo inatekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Geita GEUWASA, huku akiwasisitiza wananchi kuwa mstari wa mbele kulinda miundombinu ya maji. Taarifa ya Joel Maduka.
Mkuu wa wilaya Hashim Komba ameyasema hayo wakati akiweka jiwe la msingi kwenye mradi wa maji wa mtaa wa Igembya uliopo kata ya Namiro.
Mradi huu ulikuwa unalenga kuwafikishia huduma ya maji wananchi wapatao 13,400 mwaka 2021 2022. Leo hii wananchi wameongezeka, na malengo ilikuwa sio kuishia maji kuyaleta hapa peke yake, ni kuyafikisha maji mpaka kule juu Ikurwa, lakini kubwa zaidi kufikisha kwenye zahanati yetu. Nimesikia kwenye taarifa ya kwamba mpaka mwezi wa 8 mtakuwa mmekamilisha usanifu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Namiro Joseph Rugahila amemshukuru mkuu wa wilaya kwa namna bora ambayo ameendelea kuifanya kwa kufuatilia miradi ya maendeleo ukiwemo mradi huo wa maji.
Ahadi wakati wa ziara yako ya kuona miradi. Baada ya kufika hapa na kuwaona wananchi wa mtaa wa Igembya na Ikurwa wanavyohangaika, ulitoa ahadi ya kuja kukiona kisima hiki cha maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unavyoangalia wananchi hawa wa Igembya na Ikurwa, unaona walio asilimia kubwa ni weusi. Huu weusi sio wa kawaida, ni kwa ajili ya kukosa maji.
Lakini kwa juhudi ulizozifanya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naamini wazi kwamba baada ya wiki mbili utakuta hawa wananchi wote wameshakuwa weupe.
Nao baadhi ya wananchi wa mtaa huo Lema Shija na Enoch Kasoga ni wakazi wa mtaa wa Igembya wamedai walikuwa wakihangaika kwa muda mrefu kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kufuata maji, hali ambayo ilikuwa ikiwahatarishia usalama wao, lakini kufunguliwa kwa kisima hicho cha kisasa kutasaidia kupata maji kwa ukaribu zaidi.
Kwa na changamoto kubwa sana, hususan na wakina mama. Tulikuwa tukihangaika sana wakati wakina mama tunapoenda kujifungua pale zahanati yetu, inabidi uchote ndoo ya maji uondoke nayo kichwani. Baada ya kufika pale unakuta giza. Pale ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo imekisiri. Hivyo tunashukuru sana kwa mkuu wa wilaya kwa kutufanyia process zote.
Kwa hiyo tunajisikia furaha, Mungu awabariki sana. Changamoto ambayo ilikuwepo upande wa maji, kwa kweli kulikuwa na hali ngumu, ni ngumu sana. Mwanamke alipokuwa akitoka kufuata maji alikuwa anaenda mwendo mrefu, ambapo sisi wanaume tunakuwa na shaka tena kwamba kuna nini huko.
Mradi huo wa maji unatarajia kuhudumia wananchi wapatao 13,400 na umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 400.
Ni taarifa yake Joel Maduka kutoka huko Geita. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Kamila Mbwana, na sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa. Tafadhali baki nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Viongozi mbalimbali duniani walaani shambulio dhidi ya Trump.